Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51#, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Handeni mkoani Tanga kimewafikisha kwenye vyombo vya kisheria baadhi ya viongozi wake wa kata kwa kuhusika kuharibu msitu wa hifadhi Kweng'ombe. Akizungumzia suala hilo ofisini kwake, katibu wa CCM wilaya ya Handeni Mbaruku Masoud amesema wamebaini kuna viongozi wa chama wamehusika katika uharibifu huo kama anavyofafanua.
Mazingira yameharibiwa na yameharibiwa kwa kiwango kikubwa. Hatua ya kwanza kwa wale wote ambao walikuwa ndani ya dhamana yetu kama chama, tulihakikisha wanafika kwenye mikono ya sheria ili hatua ziweze kuchukuliwa. Mmoja kati ya viongozi wa chama kata ya Mlimani naye anahusika katika masuala ya kilimo katika maeneo hayo.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kwedibangala Selemani Twego anakiri kuwepo kwa hali hiyo na kueleza hatua walizochukua ili kudhibiti uharibifu huo bila mafanikio.
Msitu huu una ukubwa wa hekta 57. Kama tunavyojionea hapa ni makadirio ya nusu ya msitu ama robo tatu ya msitu imeharibiwa. Kwa hiyo ni kama hekta 40 ama 35 ndio zimeharibiwa. Hii ni uvamizi wa watu wa halmashauri ya mji wa Handeni ambao ni kwa Masaka na kwa Sindi. Nilichukua kamati ya ulinzi na usalama ya kijiji tukawakamata, tunawapeleka ofisini katika mahojiano, tunawapeleka ngazi za juu ambao ni kwenye usalama zaidi. Cha kushangaza tuko pale wanafungiwa lock up. Ila ukijichelewesha huko Handeni mjini unaweza wakute njiani, na chanzo cha kuachiwa hatujui mpaka sasa.
Mkazi wa kijiji cha Kwedibangala Aweso Mkomwa amesema endapo mamlaka hazitachukua hatua zaidi, chanzo hicho cha maji kinaweza kutoweka kabisa.
Msitu huu una hifadhi ya maji na ndio tunaotegemea sana, lakini watu bado wanaufyeka na mpaka sasa hivi magogo yanavuka moshi, mpaka sasa hivi hakuacha hawa watu.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.